Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Inspector Blandina. Nafikiri watoto wengi kule watakuwa wananifahamu. Watoto hawi? Awa! Watoto wananifahamu kwa sababu ni rafiki yao mkubwa. Yale mnayoyasema nyumbani wanakuja kuninong'oneza kuhusu ukatili. Wanakuja kuninong'oneza baba akasema hiki, mama akasema hiki. Lakini nimetokea dawati la jinsia na watoto Chang'ombe na ni inchaji wa dawati la jinsia na watoto. Sitakuwa na fadhila nisipowamegea mkate kidogo kuhusu masuala ya unyanyasaji. Masuala ya unyanyasaji yapo katika sehemu zetu, yapo katika maeneo tunayoishi, lakini yapo kwa ukaribu zaidi, yapo katika familia zetu. Lakini hao wanyanyasaji ni kina nani? Wanyanyasaji ni mimi, mnyanyasaji ni wewe, mnyanyasaji ni Muislamu, mnyanyasaji ni Mkristo, mnyanyasaji ni baba, mnyanyasaji ni mama. Tunapoongelea masuala ya unyanyasaji, watu wanajiuliza huu unyanyasaji ni nini? Labda kuna wengine wanasema kwamba huu unyanyasaji ni kitu limoja likubwa sana ambalo haliwezi hata kubebeka, halijawahi kuonekana, halifahamiki. Kumbe la hasha. Unyanyasaji ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo tunavifanya. Na huyo mnyanyasaji ni baba, mnyanyasaji ni mama, mnyanyasaji ni mwanamke au mnyanyasaji ni mwanaume. Ndio maana wakaita unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji ni matendo yale madogo madogo ambayo tunafanya nyumbani. Hata kuachana baba na mama bila kuwazungumzia watoto ni unyanyasaji. Na ndio huo unyanyasaji mkubwa ambao unatokea saa hizi ni kwa sababu ya matengano ya baba na mama. Baba na mama hatuwakatazi kuachana, lakini mnavyoachana fuateni taratibu. Fuateni taratibu za kidini, fuateni taratibu za kisheria. Lakini tunawasihi kabla hamjatutengenezea hawa watoto ambao wanakumbana na janga kubwa la unyanyasaji, tunaomba muwazungumzie watoto. Mara nyingi hata vitabu vya dini vinasema kwamba baba ni kichwa na mama ni shingo. Hilo halipingiki. Baba kama ni kichwa hawezi kuzunguka bila usaidizi wa mama ambaye ni shingo. Mama ukifeli, misi baba amefeli. Na baba akifeli, misi mama amefeli. Kwa sababu ni shingo, jukumu la malezi kumbukeni ni la kwetu wote. Jukumu la malezi ni la baba, ni la mama. Lakini wamama wa saizi mpo, mnapenda kujisifia mimi ni single mother. Tena mnasimama kwa sauti kubwa, mnatangaza na mnajisikia mpo na furaha kabisa. Mimi ndio mama, mimi ndio baba. Mungu hajatuagiza hivyo. Vitabu vya dini havijatuagiza hivyo. Vitabu vya dini vinatuelekeza kwamba ni malezi ni jukumu la baba na la mama. Na baba unaona ufahari kusema kwamba mtoto wangu analelewa na mama, mama si anajiweza? Hapana. Tukumbuke hata vitabu vya dini vimetuambia kwamba wewe ni kichwa. Haya tunayofanya sasa hivi wakina mama ni sayansi tu na teknolojia. Zamani mwanamke alikuwa anakaa ndani, ni pambo la nyumba, ni pambo la mume wake. Lakini sasa hivi tulipofikia, mwanamke ametoka anaenda kujitafutia, na mwanaume unaona ufahari. Labda niwaulizeni nyinyi wa baba, niwaulizeni nyinyi wanaume, ni mara ngapi huyu mama ametoka akarejesha kile kitu alichokipata kwenye familia? Ni mara ngapi? Au niwaulize nyinyi kina mama, ni mara ngapi mmetoka mmeenda kwenye vikoba, mmeenda kwenye SACCOS, mmeenda kwenye nini? Kwenye vikundi vidogodogo vya kukopesha, kwenye ASA, kwenye Blaki. Ni mara ngapi kile ulichokipata ukarejesha ndani ya familia? Ngoja niwape msemo mmoja. Uchungu wa mwana hasa, uchungu wa mwana hasa. Ni kweli kina mama mnaujua uchungu wa uzazi? Ni kweli kina mama mnaujua uchungu wa mwana? Mimi nasubutu kusema niliyokuwa hapa ni mwanamke, ni mwanamke mwenzenu. Ni mara chache sana mama akatoka alichotoka nacho akakirejesha kwa baba na kusema baba, nimepata hiki kitenge kwa majukumu ya familia. Ni mara chache sana, ni wamama wachache sana, kwa sababu mimi ninayezungumza hapa ni mama, pengine hata mimi nafanya hivyo.
Sisi wakina mama mara nyingi imekaa cha baba ni cha kwangu na cha kwangu ni cha kwangu. Eleweni kwamba huo ni unyanyasaji. Kina mama awi awa, eleweni kwamba huo ni unyanyasaji. Na thubutu kusema hapa niliosimama, wanaoongoza kwa unyanyasaji ni kina mama, nikiwemo mimi, kwa sababu hatujui nini unyanyasaji, na sisi tunasema kwamba unyanyasaji ni kitu kikubwa, kumbe ni kidogo. Wakina mama, mara ngapi umechinja kuku nyumbani kwako? Watoto, mama akichinja kuku mnapata nini? Shingo na miguu, mapaja, firigisi, vyote ni baba. Huo si unyanyasaji? Kwa hiyo nyinyi nafikiri unyanyasaji ni kitu gani? Ni kitu kikubwa sana. Watoto wawili, mara ngapi mmelishwa chakula kwenye sahani za plastiki? Licha ya Dr. Leonard kuambia kwamba sahani za plastiki zina shida, sahani za plastiki zina madhara, lakini bado watoto wenu mmewalisha kwenye sahani za plastiki. Bado watoto wenu mmewapa chakula kwenye sahani zenye kreti. Watoto wanaogopa. Mnafikiri unyanyasaji ni nini? Unyanyasaji ni nini? Nimesema kwa ajili yenu. Kabati ni mali ya baba. Kabati ni mali ya wageni. Sahani nzuri nzuri zote zimewekwa kwenye kabati, ni mali ya wageni. Mara ngapi mgeni amefika nyumbani kwako ukamwambia aende akalale na watoto wa kike kwa sababu yeye ni mwanamke? Ukasema huyu ni mdogo wangu namfahamu. Nilipoondoka nyumbani alikuwa mtoto mmoja mwema sana, mtulivu. Ni mara ngapi umesema hivi? Unakijua anachowafanyia watoto wako? Huo ndio unyanyasaji, kwa sababu mjui hata mdogo wako hujui anafanyia nini watoto wako. Kwa hiyo usifikiri unyanyasaji ni kitu kimoja kikubwa sana. Wakina baba, mara ngapi wamefika ndugu zenu, kaka zenu, wadogo zenu, mkawalaza kwenye chumba cha watoto wa kiume? Ukamshauri hata mama, huyu ni mdogo wangu namfahamu vizuri sana, hana baya, huyu ni mtu mmoja muhimu sana. Hapo unavyoona tunaishi nyumbani kwa sababu ya huyu, kila siku anatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya posho hapa nyumbani. Ni mara ngapi? Huo ni unyanyasaji. Yule mdogo wako uliyemwacha nyumbani ndio anayekuja kuwanyanyasa watoto. Hawa watoto wanapitia kitu kimoja kikubwa sana, wanapitia unyanyasaji wa hali ya juu. Sisi ndio tunafahamu kwa sababu ni rafiki zao, wanakuja kutuambia yale yanayopitia. Lakini kwa vile nyinyi hamna muda wa kujua unyanyasaji, hamna muda wa kujua huyu mnyanyasaji ni nani, ndio maana hawa watoto wanapitia. Ndio maana hata leo tumefika kwenye janga, tunatengeneza mataharuki ambayo hayana kichwa wala miguu, na watengenezaji wa mataharuki wakubwa na kina mama. Oh, watoto wasiende shule, nitamfundisha nyumbani. Huku kuna janga la kuteka. Umefika kituo cha polisi ukathibitisha kuna utekaji? Umefika? Kwa hiyo hizi taarifa zote zinatakiwa zipatikane kwenye kituo cha polisi, na viongozi wetu sio wabaya wa taarifa, sio wachoyo wa taarifa. Tuache kujitengenezea taharuki ambazo hazina kichwa wala miguu. Hatukatai haya matukio yako, lakini sio kwa kiwango hicho ambacho mnakizusha huko mitandaoni. Huo nao ni unyanyasaji. Mnanyanyasa jeshi la polisi kwa sababu wanaotakiwa wawape nyie taarifa ni jeshi la polisi. Mnavyotunga hizo taarifa zenu kwenye mitandao mnatunyanyasa. Kwa hiyo msifikiri unyanyasaji ni kitu kimoja kikubwa sana. Kina baba, dawati la jinsia lipo. Kina baba sasa hivi mnaongozwa kwa kunyanyasika. Kina baba sasa hivi mnanyanyaswa. Ndio maana nimeamua kutoka pale ili mnione vizuri. Kina baba mnanyanyaswa. Kina baba mnadai mnakufa na tai shingoni, mpo? Mnaendelea kufa na tai shingoni mpaka lini? Mmeshawahi kujiuliza kwa nini kila nyumba anayopita kuna mjane? Wajane ni wengi kuliko wagane. Mmewahi kujiuliza? Au hamfahamu hata nini ni mjane na nini ni mgane?
Kufa. Niwaulize kina mama, kwa nini mnawaua kina baba? Kwa nini mnawaua kina baba? Kwa nini mnawafanyia unyanyasaji? Mmeshajiuliza kina baba kwa nini wanakufa? Wauaji ni sisi kina mama. Yaani unyanyasaji bado unarudi kwetu, wauaji ni sisi kina mama. Niwaambie siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio ni kuongea pale unapopatwa na kadhaa ya unyanyasaji. Pale unapopatwa na kadhaa ya unyanyasaji, siri ya mafanikio ni kuongea. Ndiyo inayowaponya kina mama. Mama unavyompa shughuli ya kunyanyaswa au mama unavyomnyanyasa, ni mara moja kaenda kutoa taarifa. Kama atakuja kituo cha polisi ataenda kwa jirani. Kama ataenda kwa jirani atampigia wifi, wifi mwenzio huku kaka yako. Kama asipofika kwa jirani ataenda kumlilia hata Mungu. Ndio maana mnasema mbona wanawake zetu wanaswali sana kuliko sisi, au wanasali sana, wanaenda kumlilia Mungu. Kwa hiyo siri ya hayo yote ni kuongea. Kina baba mnakufa kwa sababu hamuongei. Eti tunakufa na tai shingoni. Kufa na tai shingoni ni fashion kweli? Ongeeni. Hatutaki kila nyumba iwe na mjane. Tunataka kuendeleza jukumu la malezi wote. Hatutaki ufe na sonona. Hatutaki ufe na pressure. Pressure inaondoka dawati la jinsia na watoto. Umeshindwa kumwambia jirani, umeshindwa kumwambia balozi, njoo dawati la jinsia na watoto. Dawati la jinsia na watoto ni letu sote, sio la kina mama, sio la kina baba, ni letu sote. Na uzuri hata ukifika jeshi la polisi, viongozi wetu wametupanga kulingana na jinsi, wa kiume na wa kike. Usipotaka kumwambia matatizo yako Afande Blandina kwa sababu unaishi naye jirani, utamtafuta pale pale, utasema mimi nataka nimwambie matatizo yangu fulani kwa sababu ni jinsi yangu, yule ni jirani yangu, ataenda kusema. Lakini sio hivyo, sio kwamba ukienda kumwambia polisi hata kama ni jirani yako ataenda kukutangaza. La hasha, hawezi kukutangaza, kwa sababu dawati la jinsia na watoto, siri, kitu cha kwanza ni kutunza siri. Tunatoa huduma kwa usiri mmoja mkubwa. Ukimsikia mtu yeyote wa dawati la jinsia na watoto ametoa siri yako, njoo ripoti. Jamani kina mama, unyanyasaji upo na makosa ya unyanyasaji yapo, hasa kubaka na kulawiti. Lakini mnaotuangusha ni nyie wazazi, mnatuangusha hasa kina mama, kwa sababu kesi nyingi zinakuja na mnavokuja mnakuja mkiwa wengi, lakini kadiri muda unavyoenda unapungua, na kadiri muda unavyoenda unaenda kumshauri baba, baba, mimi sitaki kuendelea na hii kesi, ukiendelea na hii kesi mimi nakuacha. Na kwa sababu baba anakupenda, anaogopa kuacha, anakurudisha nyuma, basi tukae. Na uzuri dawati la jinsia na watoto alifanyii kazi mezani, linakufahamu nyumbani kwa mtuhumiwa, linafahamu nyumbani kwa mlalamikaji. Lakini watu nyie mnavyotunyanyasa, Mungu hapendi, mtaenda kujibu mbinguni. Siku ya siku tukihitaji ushahidi, tumepeleleza vizuri, tukihitaji ushahidi mahakamani, tunamkuta muwanga kaama, mlalamikaji kaama, wote mlalamikiwa na anayelalamika wote wameama. Tuache shughuli ya muhari. Zamani mlikuwa mnasema polisi wanachukua rushwa, polisi wanachukua rushwa. Polisi angechukua rushwa bila kuwepo mtoa rushwa? Mnijibu, angechukua rushwa bila kuwepo mtoa rushwa? Msiwafosi askari kuchukua rushwa. Askari hawezi kuchukua rushwa kipindi mtoto wako amebakwa. Askari hawezi kuchukua rushwa kipindi mtoto wako amelawitiwa, kwa sababu tunajua ubaya unalipa mpaka kizazi cha nne. Nikikufanyia wewe ubaya mpaka kizazi changu cha nne kitapata shida. Hatuchukui rushwa. Ukiona polisi umempelekea kesi yako hujamuelewa, kama yupo chini yangu mimi, njoo kwangu mimi. Hata mimi usiponielewa, nenda kwa OCD. Hata OCD usipomuelewa, ana kiongozi wake RPC. Tusaidieni kuepuka hili janga la rushwa. Tunavyotoa taarifa za unyanyasaji dawati la jinsia, tukumbuke kuja kutoa ushahidi. Tuache muhari eti huyu aliyembaka mwanangu ni mume wangu, Huyu aliyemlawiti mwanangu ni kakaangu. Huyu aliyemfanyia unyanyasaji mwanangu ni jirani. Angekuwa jirani mzuri angemfanyia unyanyasaji mwanao? Angekuwa baba mzuri angembaka na kumlawiti mwanao? Baba mzuri hafanyi hivyo. Kama baba anafanya hivi afungwe. Yaani hata kama mimi ni mume wangu nasema afungwe. Mnakuja kutuambia oh, sasa akifungwa nani atanilea? Jamani, Mungu atawachoma moto. Mungu hapendi hivyo vitu. Hapa duniani tunapita. Haya masuala ya unyanyasaji, yani Mungu anavyoyakemea mtaenda kujibu. Nyinyi mnawafundisha watoto waje waseme uongo. Sometimes mnatunga kesi za uongo ili mjipatie pesa. Hakuna pesa inayopatikana kwa njia ya dhambi. Hakuna riziki inayopatikana kwa njia ya dhambi. Tuseme kweli. Tushirikiane na jeshi la polisi kusema pale kunapotokea unyanyasaji. Tuungane wote. Jeshi la polisi ni la kwenu. Bila nyie hakuna jeshi la polisi. Bila nyie hatuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo tushirikiane. Baba na mama tukae tuongee na watoto. Majanga saizi ni mengi kuhusu masuala ya ukatili. Ni mengi. Tukae tuongee na watoto. Tusemezane nao. Japo jeshi la polisi linajitahidi saizi kupita mashuleni kuanzia chekechea mpaka vyuo, lakini bila nyie hatuwezi. Jeshi la polisi limeundwa na wananchi na ni la wananchi. Tunapokea mishahara kupitia posho za wananchi, sio tunapokea mishahara kupitia rushwa, sio tunapokea mishahara mwanao akinyanyasika. Tushirikiane, tupunguze unyanyasaji. Watoto awi awa, mimi nimeshaongea sana na nyie shuleni, lakini bado nasisitiza, msikubali kunyanyasika. Kama wazazi hawawezi kuongea na nyie, Afande Blandina yupo, nitaongea na nyie awi, na nipo tayari kuwalinda na kuwatetea sehemu yoyote. Kama baba atakufanyia unyanyasaji au mama atakufanyia unyanyasaji, usisite kusema, kwa sababu mama akikufanyia unyanyasaji na baba, sio kwamba utaacha kusoma. Serikali ipo na imeandaa mipango mikakati kwa ajili ya wewe. Kwa hiyo usiogope kwa sababu mama akakurudisha nyuma. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Na sasa hivi mnavyotembea, mmesikia janga la kuteka, japo sio kwa ukubwa huo eh? Muwe mnatembea kwa makundi makundi, msitembee mtu mmoja. Mtoto haruhusiwi kupokea zawadi kwa mtu ambayo hamfahamu. Mtoto huruhusiwi kuongea na mtu ambaye humfahamu. Mtoto usimpe nafasi mtu ambaye humfahamu. Mtoto usipande chombo cha moto, iwe baskeli, bajaji, pikipiki, gari la mtu ambaye humfahamu. Usimpe begi lako la daftari mtu ambaye humfahamu. Maana kumpa mtu begi lako la daftari ni sawa na umempa nafasi. Wewe utasema nimechoka, umempa begi la daftari, lakini unavyompa begi la daftari anasaidia kupekua begi lako. Anakufahamu wewe ni Nurat, wewe ni Mwajuma, wewe ni Muhamedi. Kwa hiyo siku ya siku atatumia chance ya zawadi alizokupa, lift aliyokupa kukufanyia uhalifu. Tumeelewana wanangu wazuri? Na yote kwa yote, kwa sababu ya muda, tumtangulize Mungu. Tuwe na hofu ya Mungu. Jambo lolote bila kumtanguliza Mungu hatuwezi kufanikiwa. Swala lolote bila nguvu ya Mungu hatuwezi kufanikiwa. Sawa sawa tunacheza nyimbo na kupiga ngoma kwa kazi bure. Tumtangulize Mungu ili tuweze kuokoa hawa watoto wetu, ili tuweze kuokoa familia, ili tuweze kuokoa hiki kizazi, ili tuweze kuzilinda familia zetu. Sisi peke yetu hatuwezi, hata kama ni jeshi, hata ili jeshi linamtegemea Mungu. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutafika ile sehemu ambayo inatakikana kwa mustakabali mzima wa taifa, kwa mustakabali mzima wa familia. Asalamu alaykum.